Okay, kwenye this session tutakuwa tunaangalia drinks. So kwenye drinks kunamaanisha vinywaji. So tuende moja kwa moja tuanze kuangalia vinywaji vyenyewe ni vipi. Okay, so unaposema water, water inakuwa inamaanisha maji. Okay, so unaweza ukaja na sentence ukasema can I have a glass of water please? Naweza nikapata glasi moja ya maji tafadhali? Okay, vitu kama hivyo. So tunaona kwamba glass pia ni kama glasi ya kawaida, lakini vivyo tumeona neno tafadhali na pamoja na neno water ambayo ni maneno ambayo nimeweza kujifunza katika hii slide. So tuende kwenye page nyingine. Hapa tunaona soft drink. Tunaposema soft drink, hii inakuwa inaongelea vinywaji vyote kama soda na vingine vyote ambavyo vinaingia katika kundi hilo. Okay, so soft drink. So unaweza kusema kwamba I usually, au unaweza kusema kwamba I rarely drink soft drinks. Okay, kwa unaposema I rarely drink soft drinks unamaanisha kusema, unataka kusema kwamba ni kwa mara chache sana huwa nakunywa vinywaji kama soda. Okay, kwa rare ni kwa uchache, naweza kusema tafsiri yake, au mara chache. Okay, I rarely drink soft drinks, vitu kama hivyo. Okay, then tunaona hapa neno juice. Juice tafsiri yake inakuja vile vile kama juisi kwenye Kiswahili. Juice zikiwa nyingi unasema juices. Okay. Yes, so tuangalie a good example. Tunasema, can you prepare for me a mango and carrot juice? Unaweza niandalia juisi ya embe na carrot? Okay, kwa hiyo tunaona kwamba sasa neno jipya ambalo tumejifunza hapa ni prepare, kuandaa. Kwa hiyo unamwambia mtu, can you prepare for me a mango and carrot juice? Yes, alafu anakuambia yes, I can prepare for you. Alafu baada ya hapo mambo yanaendelea. Okay, so hivyo ndivyo unaweza kuja na sentensi yenye juice na tumeweza kujifunza neno prepare hapa.